Hali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa tulipata muda huu zinasema kuwa basi la kampuni ya Geita lenye namba ya usajili T 417 CTD aina ya Scania limesababisha kifo cha mtu mmoja na majeruhi 50 baada ya kuacha njia na kutoka nje ya barabara zaidi ya mita 50 na kuparamia nyumba mkoani Singida. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Lucas Mwakatundu alimtaja aliyefariki kuwa ni Alon Basili mwenye umri wa miaka 36 mkazi wa kijiji cha Mkiwa ambapo mwili wake umehifadhiwa katika zahanati ya Ikungi. Jeshi la polisi Singida linamshikilia dereva wa basi hilo Boniphace Machali kwa kusababisha kifo cha mtu huyo mmoja. Shauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.